Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, where the broken heal, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.
Sasa mimi ndio nashangaa kunaenda aje.
Sasa waliletana juu nani?
Officer Isaac na Jomba. Unaona, juu Jomba aliambia pia Officer Isaac hiyo story. Nikajaribu hata kuelezea Officer Isaac Jomba ni daktari. Haelewi.
So hakuna evidence aliwapatia ati kuonyeshana huyo venye mama Ibrahim ameenda amepelekwa Mombasa. Kuna evidence yeyote aliwapatia ama alikuwa tu anawaambia?
Alisema tu, alituambia tu ako Mombasa. Hakuna timali alikuja akatuambia maybe kulienda hivi na hivi, mimi sikusikia labda.
Hakuelezea.
Ikweli nipita lakini sikusikia mkubwa.
So wakaletana juu, wakambeba.
Walikuwa wanataka kumbeba mpaka huyo ofisa alikuwa ready kumchukua, nikamkuu nikamwambia ofisa naweza ongea na yeye. Nikaita Jomba hapo nje nikamwambia enda tu, nitakuitia Ofisa Charles mwenye anakujua, anajua mahali umetoka, ndio maybe pia yeye I make decision, sababu mimi I'm confused man. Ofisa alikuja hapa by hata sijakwambia, akatuambia ati tunafuata tutoke twende Nanyuki kesho. Mimi sijui kama nyinyi mnawasiliana upande wenu wa serikali.
So nataka nikuelezee nini? Nataka nikuelezee venye tunawasiliana.
Hapana, yani najaribu kuuliza kama unajua tunaenda Nanyuki, sababu mimi aliniambia tunaenda.
Kamera iko on.
Kamera iko on kubwa.
So mambo ya kwenda Nanyuki tunafaa hata kuwa tumeenda, si ati kama tungekuwa tunaenda. Kitu hata ilileta shida ni hii mambo na hizi nini zilikuwa hizi maandamano. Unaona sasa hizo masiku tumekuwa, so kuna venye hata unge travel, then bado tuko na nini, tuko na uhaba ya pesa, unaona, juu hii mission tuwezi enda tu hivyo bila hatuna kitu, lazima tuna need transport.
Oh, demonstrations.
Hata tukienda pale lazima tukule, lazima tutafute mahali pa kulala. So Kenya iko, mi najua tunafaa kuwa tumeshatoka. Si ati uniambie ati kama najua tunafaa kuwa tunatoka hii wiki ama tunafaa kuwa saizi Nanyuki. Kama ingekuwa inawezekana, sahii tunafaa kuwa Nanyuki. Unaelewa? Sahii tunafaa kuwa huko kama inawezekana.
Umetupanga aje mkubwa? Tutaenda kiaje juu mimi I'm confused. Alafu uliniambia utaongea na mkubwa kuhusu hiyo, ukaniambia nikuachie.
Okay, mimi David niliongea na yeye. Na si wewe umeona zile kesi, unajua hata bado vitu David nilikuwa nimemwambia sitamwacha kama ako na shida. Si ulikuwa umeniambia ako na shida na tukasema hiyo shida tutaisema hapa. Si uliona tulienda tukaitatua.
Ni kweli, ni kweli naye.
Eh? Si umeona ile kazi tulienda tukafanya pale kwao. Na ninajua huyo mtu saizi hayuko, amekazana kivyake. Ndio kama unajua shamba yenyu kama unasikia inaenda, hakuna kitu huwezi fanya. Ndio make sure imerudi. So yeye amekazana na Kenya aliniambia amebaki nayo, ndio aliniambia atanipee, atatuongezea. Na aliniambia atanipatia 5000.
Si inaweza tufikisha?
Inaweza. Inaweza. But hata kama itatufikisha, do you think hiyo inatosha? Inatosha hiyo juu hiyo 5000 kutoka hapa kwenda Nanyuki na gari ni how much?
Ofisa alisema, hata sijakueleza.
Alikuwa amesema ati anakuanga na gari. Ati anakuanga na gari, si ya serikali, ni yake.
Yake binafsi.
Na akasema anaweza tusaidia, lakini mafuta akasema tujitegemee sisi wenyewe. Hiyo ndio ujumbe yenye alitupatia.
But 5000 iwezi weka mafuta ya kwenda mpaka huko.
Hata alikuwa amesema tumewekea 10,000 kwenda, 10,000 kurudi.
So, najua tu hivyo obvious mafuta ya 5K iwezi tupeleka huko na hii. So Devi aliniambia kama tuko ready, kama tunatoka, yeye ako ready kutupatia 5000.
Kama tunaweza enda na matatu mkubwa.
Unajua mimi siangalii Kenya. Unaona hata gari moshi. Si gari moshi zilikuwa zinafika huko by the way. Huko ndio zinafika mpaka huko mwisho huko.
Ni tangu mwisho wa lami. Mwisho wa reli.
Kama hata gari moshi nikisikia ati hata zinaenda hata kama ni hizo za mizigo tu zitubebe zitupeleke, haja yetu tu ni tufike wapi?
Na hao majangili watabeba na hizo lori. Ama hizo train wanaruhusiwa, wanaweza beba.
Sasa hata bado sasa unajua. Unajua sasa ndio nakwambia si lazima. Unajua kama tuwezi ndio juu tunaenda na hao, that's why tuna need.
Okay.
Tuna need lazima tuende na gari personal. Juu yao, unaona? Juwezi bebana na majangili kwa matatu. But nyinyi kama nyinyi wewe na maybe mtu mwingine mmoja mnaweza enda na, but bado mimi sitaki nyinyi muende hivyo. Si unaona venye mmeanza kuwatakiwa hapa.
Anze.
So mimi sitaki ati kama ni kutoka hapa ati oh, kama ni tycoon ataenda na kamera ama ni nani. Sitaki atoke hapa ati aingie kwa hizo matatu, alafu anaweza kuwa anafuatwa. Tena tumkose ikuwe shida zingine, unaona? So mimi kwangu kuulizwa kulingana na venye saizi situation mahali imefika, public vehicle kwangu si poa. But any meaning haja yetu tufike pale kama tunaweza fika, mimi sijakataa. But kwetu kwa huwezi bebana na majangili kila mahali mko na majangili, mmeweka chini ati mnaingia matatu.
We.
Hata wewe ulisikia wapi?
Ngumu. So sasa idea, unajua mimi hata huyo mkubwa.
So mi nilikuwa nimeambia kama ni matatu hata tungekuwa tushatoka na tukaenda tukafika huko. But hawa watu lazima ubebe hawa watu ndio wakuu. Hao ndio tunawatumia. Unaona?
Sasa mkubwa, si unisaidie na mawazo juu sasa inakuwa ngumu juu hata ofisa akitoka hapa aliacha akiwa na confidence ati kuna mahali tunatoanga pesa ati tuende tujipange na mafuta.
Mimi kwangu
Tulimwambia kuna mahali. Sasa mimi nashangaa na saa hii unaona venye mwezi iko kona. Saa hii hata kuambia watu support unapata ni ngumu. Ngumu, saa hii watu wanateseka. Kuna watu hata hawajalipa nyumba mkubwa.
najua hivyo.
Na hii ni mission, aliniambia ati inaweza hata kosa kwa siku moja.
Isi iwezi si usitarajie ati pale ni kwenda siku moja kufuata hao watu si rahisi. Si ati hata wao wajui wanafuatwa, pia wanajua.
Kweli.
So si kitu naweza kuambia mission ukisikia ni mission, si kitu ati mnaenda pale mmemaliza na siku moja ama mbili. Unaona? Juu pia watu mnawafuata wanajua wanafuatwa. So si ati ni kitu naweza kupromise ati pale tutaenda kama tumerudi.
Unaona aje? Tufanye aje? Ama tutafanya aje? Tunaweza tafuta mtu mwenye anaweza tupatia loan hata labda ni 10,000, 15.
Nayo unajua kupewa loan lazima ukuwe na ile asset unawekelea ndio upewe loan. Sasa hakuna mtu anaweza enda ati umwambie nipe pesa zako akupee hivyo. Lazima ukuwe na asset. Uko na hiyo asset ya kwenda kuwekelea ndio upewe loan.
Si tunaweza ambia mkubwa, tunaweza muomba ruhusa hata labda kitu kama hii. Kitu kama hiyo unajua.
Vitu za mtu na vitu za mtu achana nazo. Nimekuuliza yako. Yeye mwenyewe si anajua kuna hizi viti kama hizi anaweza enda awekelee. Mbona yeye hajaniambia? Mbona mimi niende nimwambie awekelee viti kama hizi zake ama kitu yake? Na yeye mwenyewe anajua ako nayo na hajasema. Na amejitolea akaniambia atanipea 5,000.
Kwa inakuwa ngumu.
Juu mimi najua yule mama anaumia. The more tunakaa, the more tuna risk life ya huyo mama.
So.
Tufanyaje? Tujaribu live, tunaweza jaribu live tuone. Labda tukiambia watu hata tuko on camera, hata labda kuna mtu mwenye anatusikia hapo, unaweza tupatia fare kufika pale. Tafadhali na wasihi, reach out, reach out, tuambie unaweza tupatia fare yenye inaweza tufikisha pale. Na mimi najua kwamba yote atawezekana. Hii ni mission ambayo inakuja kuanza. Mama Ibrahim anasafa. Tumekuwa na nyinyi, mumeona venye imekuwa, kafika mahali mpaka Ibrahim hangeendelea na hii mission sababu ya depression. By the way, mkubwa, sijui kama ataona ni best awambie hali yake, but hali yake it's not pleasing, si hali ambayo ni nzuri. Ndio maana unaona tunajikaza tu, kama mimi najikaza kila wakati, hata kama niko na maumivu naamka, sababu najua hii maumivu ninasikia, naongea, natembea. Mama Ibrahim labda mahali ambapo hako amefungiwa, hawezi tembea, hana uhuru ambao niko nao, machungu ambayo ako nayo ninazidi labda yenye niko nayo. Tujitolee kwa kila jambo, na mimi najua Mungu ataweza kutenda jambo. Mimi mkubwa sasa, hata sijui, naona jambo ananipigia, anakata. Sasa nichukue kale kasimu kadogo kako na credit. Unajua alikuwa ameniambia ukikuja nimwambie nataka kuongea na wewe, labda it is the best time.
We.
Cha kwanza ni kunywa maji.
Mi Elvis, mi mambo najua Ibrahim huyo jamaa anapitia mangumu.
Mi naelewa ile mambo yenye anapitia ni mingi sana.
Huyo jamaa saizi ako na depression. Na hiyo depression imemgonga vibaya sana. Unajua mpaka ananiuliza ananiambia kwani hakuna kitu tunafanya? Yaani tulinyamazia hiyo maneno tu tukanyamaza tu hivyo. Hakuna kitu yenye tunamsaidia nayo. Ha?
Mimi naelewa, mimi najua mahali yako anapitia.
Sasa ukijaribu kumsikiza unamwambia wewe unajua hizi maneno venye zinaenda lazima ziende step by step. Anakuambia hapana. Eh? Natuambia tuko na huyo kazini yake na huyo ndiye anafaa kutupeleka mpaka mahali anajua mahali mama yake yako. Unaona?
Sasa anakaa na nani? Ama hiyo ni siri yako mkubwa. Naelewa hiyo fai. Hata hafai. Kama mimi alinifanyia hivi.
Baadaye naendelea kumshughulikia.
Yes, Jomba. Sipande na hiyo nini, sipande na hizo stairs. Tuko na yeye afika. Sawa. Ni Jomba anapiga.
So
Ni kama amefika.
ndio nakwambia.
Sinifungulie hiyo mlango hapo chini ndio akikuja kuja tu akiwa ameingia. Ama akifika atafungua.
Ndio nakwambia. Ndio nakwambia. Ndio nakwambia. Ule jamaa pia mimi nimemshughulikia mpaka unaona unakuwa unasikia hata wewe
Hiyo mzae wale. Ako?
Anateremka na stairs. Ameniambia kwa hapo chini kumwambia panda na stairs.
Aje anateremka na stairs ama anapanda na stairs?
Anapanda, sorry.
unaangalia huyo mtu hivi unaona. Na imagine kama ni wewe ungekuwa unapitia hayo.
Nimwangalie kwa chini hapa.
Una feel vibaya.
Nimwangalie kwa chini kama.
Kenye unaona hata ile siku tulikuwa hapa live. Zile dhao mbili ulinitumia, ile 25 ile tulipata hapa. Mimi ilibidi nikaenda nikasema unajua kuhama si lazima, nitajua venye nitafanya. Hata nikienda kule siwezi kosa koligi wangu huko anaweza nipatia mahali nilale.
Kweli.
Nikasema juu siwezi achilia Ibrahim amekaa hivyo ana struggle. Nikasema acha hata nimfanyie ka shopping ya.
Akule.
Ndio huyu mzae hapa.
Ingia tu.
Sasa bisha nini? Nani mzae anakuwa katuni.
Lakini huyo jamaa anakapitia.
Niko sawa, si nimekufungua kuangalia kiasi.
Namhurumia.
Lazima baga.
Yes, mzai.
Niaje?
Vipi?
Halo, halo.
Poa sana.
Kuna umezima bro.
Matope. Yes.
Eh? Tuko on camera. Hapa nakwambiaga
Kila muda.
kila wakati.
Aje mzee?
Poa sana.
Uko aje?
Kwa fiti.
Hey, long time.
Mimi niko. Kwani wewe umetoka wapi? Angalia mazee matope. Chapa matope.
Tumepoteana sana kutoka Migori tujaonana tena.
Kule tu chumvi hizi mavitu wacha kusema vitu tu hapa. Kata waya hapa na hizo miguu.
Wewe
Kama hizi ilikuwa imekanyaga.
umeanza ku nini?
Chumvi tu.
Umeanza kuruka akili ama
Nani?
niaje? Umetoka. Si mlinikataza mlikataa kuniwekea. Ilikuwa nasikia njaa. Kwa na hawa jamaa hapa wakaning'ora sana. Wakaniletea upuzi.
Unajua ungeshikwa na hao polisi wewe.
Nani?
Huyo polisi alikuwa amekasirika sana, lakini ni sawa tu.
Mimi naenda nikachapa kasembe.
Walikuwa kupika kasema kaugali.
Lakini sasa si unajua hata nimekuletea kama yeye hapa kwa nini? Si ati kama mchezo lakini si utaje.
Ah, mbona umezifunga hivi bro? Ah, mzai. Ah,
Kwani unajua?
Acha
mzai.
Mzai
ujinga wewe.
Mzai.
Kwani unataka replace zile zake?
Vile umefunga hizo mzai wewe uko na.
Kwani anataka replace zile zako?
Wala nimechapa kanini sasa unajua na nikambakishia kanini hapa. Acha huyu jamaa ni mtu wangu mazee.
Na kaugali, umefunga tu ugali bro.
Kwani anataka ureplace zile zako?
Ayo kubwa.
Nini?
Na vile zina hang.
Eh?
Huyu jamaa anamtumbuaga sana.
Sasa mzee umepata wapi time ya kufanya hivyo? Kufunga hivyo.
Wewe mwekea hapa. Kwani unataka hata wewe unataka?
Mzai.
Wewe.
Sasa unajua unakuwa na vituko sana.
Acha huyu jamaa achapilie kanini. Ameumia.
Unaweza mletea tu mayai zikue tu.
Nilikuwa nimempigie.
Hii time yote. Hii time yote umetoa wapi ya kufunga hivi? Si hiyo time ungepika tu.
Unajua sikuwa na kanini, sikuwa na kakaria sasa nikapitia huko lakini hata afadhali mimi nakuchapa ka kitu kama hiyo. Yeye amekuletea nini? Isipokuwa watu si ni watu wa kupewa tu, saa yote wanakuanga tu kulia
Nakwambia mkubwa hivyo.
kulia nini?
Mimi nimemletea usalama.
Ulinzi.
Ni sawa tu, haina mambo. Ile kitu inakuanga mzuri ni uzima tu wa mwili.
Si ni watu wa kupewa, usilete kitu kidogo.
Haki yangu, unaendelea vizuri.
Hata kitu kidogo, acha maneno mingi.
Umekuwa sianze kumletea hizo.
Eh?
Sianze kuletea hizo mavitu unaniletea wewe.
Hata kitu kidogo, hata kama ni 200 ni kula.
Mimi nataka kwenda nichukue na hiyo kitu nilikwambia waache kuniambia hizo mavitu wewe.
Yes sir. Oh sir.
Nini?
Mkubwa alisema sitango sir.
Nani?
Huyu mkubwa.
Sasa hii tena si unarudisha kwa nini?
Kwa ile cover. Kaiweka tu.
Namna gani Jemo?
Ama unipatie kuhusu nini?
Sinakwambia long time tujapatana kutoka ile time tuli.
We, nani nikuulize aje?
Oh.
Nilikuja hapa nikapatana na jamaa mwingine na madam mwingine hapa, akaniletea shida ati wanataka ati aniweke ati chukua huyu, unajua kwa, lakini nikasema tu ni sawa. Mimi nilikuja nikauliza huyu mambo ya kuhusu Mama Ibrahim, akaniambia, nikamwambia sawa, hakuna haja kushinda mkipitishwa na huko nini nini. Nikamwambia Mama Ibrahim, hata mkipitia hata mpitishwe wapi, Mama Ibrahim ako Mombasa. Ako Mombasa. Sasa we wakusikia hivyo sijui, lakini nani na Devi na kwani saa ingine naye akwangi, lakini ni sawa tu. Devi saa ingine anakuanga
Kuna mambo yenye imemkaza sana, hata mkubwa anaelewa. Sijui Kama atakueleza, kuna mambo yenye imekaza sana ndio hii pia side yake.
Ni sawa tu.
Unajua mimi sielewi kenye huyu mzee anasemanga.
Vitu zinakujanga tu. Huwezi nielewa, unajua huwezi nielewa.
Huyu mzee ako hapa anaruka rukanga hivi kama chura. Sasa mara oh, Ibrahim, Devi. Sasa unashindwa which is which.
Nasema aje? Au hao watu wenyu wa kazi niliwapata hapa.
Unaweza niambia kitu kama urukaruki?
Walinipata hapa, mimi nilikuwa nakuja shughuli zangu na
Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.